Wakiwa katika ziara ya kutembelea na kukagua shughuli za utunzaji mazingira na matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo eneo la mgodi wa Mwime manispaa ya Kahama, kamati ya Bunge Viwanda na Biashara ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo David Kihenzile ametaka kutizamwa kwa athari za matumizi ya zebaki kwa wananchi.
Kwa sababu hatujaelezwa vizuri, je, zebaki ina athari kiasi gani kwa maisha ya mwanadamu? Tumekuta watu wanatumia zebaki katika kuchenjua dhahabu, na wakati tulipokuwa pale imeonekana kwamba wanavaa gloves, lakini kwa mazingira ya kawaida ukiyatazama si ajabu zile gloves wanazivaa. Sisi kwa sababu tulikuwa tuko pale na magari ya serikali na viongozi mbalimbali.
Hata hivyo, tathmini ya haraka inapaswa kufanyika ili kupata suluhisho la changamoto ya matumizi ya zebaki kama inavyoelezwa.
Sasa kuangalia kama hata kama mazebaki inatumika, itatumika vipi kwa namna bora zaidi kwa ajili ya kulinda afya za watu. Hili ndio jambo kubwa. Kwa hiyo naamini sana wataalamu wetu wataenda kulifanyia kazi katika maeneo hayo, lakini hata hivyo wananchi wana kila sababu kupata hii elimu ya kutosha kwamba kuona matumizi ya zebaki yana madhara katika afya ya wanadamu. Na hasa kama unavyoona kwamba wakati mwingine watu wanatumia mikono ya kawaida kuweza kufanya uchinjuaji ambao ni athari kubwa zaidi.
Tunashauri wananchi wenzetu katika shughuli hizi zinazofanyika ni vyema zikatazama sana pia athari za kimazingira, zikatazama. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa, lakini pia ushauri mbadala utolewe. Kwa mfano kwenye eneo la zebaki bado hatujafahamu kwa kiasi gani athari za zebaki zimeweza kuathiri wananchi wetu.
Hatua nyingine, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Suleiman Jafo amesisitiza utolewaji wa elimu kwa jamii hususan kwa wachimbaji wadogo juu ya matumizi holela ya zebaki, huku mbunge wa jimbo la Kahama mjini akitoa ushauri wa kudhibiti madhara ya zebaki kwa wananchi.
Mkihitaji zebaki lazima muwasiliane kama nani na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ambaye yeye atatoa utaratibu na upatikanaji mzuri wa zebaki.
Watutafutie na dawa ya mercury kwamba kama mtu kuna possible ya kuathirika na mercury. Tumetafuta dawa Japani. Nyewe watu wa machimboni itakuwa inauzwa hapo, mnakula kama pipi. Sitakuwa sawa? Hebu tupeni idea tuipataje dhahabu.
Kamati ya Bunge Viwanda, Biashara na Mazingira imefika na kujionea shughuli za uzalishaji mali kupitia sekta hii ya madini, ikiwa ni sanjari na kuona matumizi ya zebaki katika mgodi wa wachimbaji wadogo wa Mwime wilayani Kahama.